Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu chini ya Rais John Pombe Magufuli inatekeleza miradi mikubwa kama uzalishaji wa umeme, reli, usafiri wa anga na miradi mikubwa ya maji. Imefikia hatua kwamba kila kiongozi lazima apewe nafasi ya kuongoza maono yake ili kuweza kutufikishia maendeleo wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kusimulia kisa kimoja. Waheshimiwa wabunge, naomba mnisikize kwa makini. Kisa kinachomuhusu mtawala wa Dubai na makamu wa rais wa Jamhuri ya Emirates za Kiarabu, United Arab Emirates, Sheikh Mohammed bin Maktoum. Sheikh Mohammed katika kitabu chake kimoja amesimulia alipokuwa mdogo, baba yake Sheikh Rashid aliamua kujenga bandari ya Jebel Ali. Mnanisikiliza? Bandari hii ilianza kujengwa mwaka 1979 na kumalizika mwaka 1985. Na wakati bandari hii inajengwa, Dubai ilikuwa ina hali mbaya kiuchumi. Na wakati huo huo pia kulikuwa kuna bandari ambayo wala haikuwa imejaa, bandari ya Port Rashid. Lakini Sheikh Rashid aliamua kuendelea kujenga bandari ya Jebel Ali. Wanasiasa, mawaziri, wafanyabiashara, wananchi wote walimpinga Sheikh Rashid kwamba anajenga bandari ile wakati anatumia fedha za umma ambazo tayari zilikuwa ni chache. Washauri wakaamua kumtuma Sheikh Mohammed, mtoto wa Sheikh Rashid, akamwambia baba yake aachane na mradi wa Jebel Ali kwani haufai na hauna maana yoyote. Sheikh Mohammed akamfuata baba yake site ilipokuwa ikijengwa bandari ile ya Jebel Ali, akamweleza baba yake. Baba yake hakumjibu chochote, alimtazama. Jioni wakati wako kwenye majlis nyumbani, akamwita mwanae Sheikh Mohammed akamwambia hivi, mwanangu, acha nijenge, watakuja watu wa kuitumia. Nafanya hii kwa ajili yenu, kwa ajili yako wewe na ndugu zako. Mtakuja kuona umuhimu wa hii nikiwa sipo hai, na mtakapohitaji kuijenga hamtakuwa na uwezo huo. Acha nijenge, watakuja kuitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza sasa hivi bandari ya Jebel Ali nitegemea Jebel Ali sasa hivi ni kitega uchumi kikubwa Dubai. Bandari imezidiwa. Sheikh Mohammed anajuta kumpinga baba yake, na hivi sasa wameamua kujenga bandari nyingine kuisaidia hii bandari ya Jebel Ali kwa sababu imezidiwa. Mheshimiwa Spika, miradi inayofanywa na Rais Magufuli inafanywa kwa vizazi vijavyo, hasa hasa kwa sisi wabunge vijana. Wanaompinga Mheshimiwa Rais wampinge kwa kiasi, kwa maana hapo baadaye mafanikio yatakapoonekana wataona aibu kusimama na kusema. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno ya Sheikh Rashid kwa mwanae Sheikh Mohammed, mtawala wa sasa wa nchi ya Dubai, yanapaswa kuwa ya hekima kwetu sisi sote. Mwenyekiti, naomba kumalizia kwa kusema serikali isilegelege, isimame imara kutekeleza miradi mikubwa yote inayotengenezwa hapa nchini, na sisi vijana tutasimama imara kutetea, kwa sababu miradi hiyo ni kwa sababu yetu sisi.